Wana karibu na jina langu naitwa Jebson Paul. Basi leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu kabisa mtandao mmoja katika vitu ambavyo ningependa kuvizungumzia katika siku ya leo ni kuhusu Facebook. Kama ulikuwa ufahamu, haya ni mambo ambayo nakwenda kufahamisha na kwenda kukupa historia au hadi sasa hivi tunavyoendelea Facebook, yani uweze kufahamu Facebook ilipo, makao makuu yake ni wapi na maana yake ni lengo lake na nini, mwanzilishi ni nani, mgunduzi ni nani, yote utakwenda kuvifahamu. Facebook ni shirika linalolenga faida, yani linalolenga kuhusu kuwakutanisha watu pamoja, yani dunia nzima tuwe pamoja na kuwasiliana pamoja. Basi Facebook inapatikana Menlo Park, California, Marekani, ambapo hutoa huduma za mitandao ya kijamii. Tovuti ya Facebook ilizinduliwa tarehe 4 Februari 2004 na mtu mmoja anaitwa Mark Zuckerberg pamoja na wenzake wa chuo cha Harvard Eduardo Saverin na Andrew McMahon, Dustin Moskovitz na Chris Hughes. Hao ni wenzake ambao walihusika katika kugundua mtandao huu. Waanzilishi wa awali walikuwa ni wachache na kufanya wanachama na tovuti, na tovuti hii ilikuwa inahusu wanafunzi tu wa chuo hicho ambao walikuwa ni hawa wachache. Na hata hivyo baadaye walipanua orodha ya vyuo vikuu na katika mji wa Boston na shule za mbalimbali za university ziliungana, basi ikawa inawahusu wao wenyewe. Basi Facebook hatua kwa hatua iliongezeka au iliongeza msaada kwa wanafunzi katika vyuo vikuu vingine mbalimbali na hatimaye kwa wanafunzi wa shule ya sekondari pia iliwafikia. Na tangu mwaka 2006 mtu yeyote aliyefikisha miaka 13 aliruhusiwa kujisajili na kutumia Facebook, ingawa tofauti zilikuwepo katika mahitaji ya umri mdogo kutegemea sheria za nchi husika. Jina la Facebook linatoka kwenye kitabu cha Facebook ambacho mara nyingi hupewa wanafunzi wa chuo kikuu cha Umoja wa Mataifa. Kitabu hiki kinaitwa Facebook. Basi ndilo jina ambalo waliamua kulitumia katika kueleza kuhusu Facebook. Basi Facebook kabisa kama tunavyofahamu, mwanzilishi kabisa aliyegundua kabisa ambaye hadi sasa tunamuongelea anaitwa Mark Zuckerberg, ambaye hata sasa hivi ukisema usearch Facebook, ukiingia Facebook ukaenda ukaandika MARK, yani Mark, halafu kaandika ZURK MUCKERG, yani Zuckerberg, basi utakwenda kumpata mtu mwenyewe muhusika ambaye ukimsearch Facebook utamuona ndiye alianzisha Facebook na hadi sasa hivi anatumia na anaposti tu kama kawaida. Kidogo umri umesonga, japokuwa ni kijana tu kama wengine, lakini ndio alianzisha Facebook, mtu mkubwa kabisa, japokuwa alishirikiana na wenzake ambao ni wanachuo hao. Waligundua mtandao huu na kufanya kuwa hadi sasa hivi kama historia kabisa. Facebook ni watu wamekuwa wakitumia na kwa mawasiliano zaidi, wakitafutana na kukutana marafiki mbalimbali. Kama bado haujui kutumia Facebook, basi jaribu uende ukajisajili na uwe mwanachama wa Facebook uweze kutumia vizuri na uweze kutumia kila kitu. Basi sina la ziada, na leo nilikuwa nimeleta hicho kitu kidogo tu ambacho nilikuwa nazungumzia swala la Facebook. Basi asante kwa kunisikiliza. Muda mwingine tutakuja kuleta jinsi ambavyo Facebook iliweza kugunduliwa, vitu gani walifanya au vitu gani walifanya. Haya yote ni kutokana na maendeleo ya Google, jinsi ya kutengeneza website. Basi hawa vijana wao walitengeneza website ambayo ilikuwa ikitumika shuleni kwao tu chuoni, na wakaona waipanue kidogo itumike kwa shule za sekondari na shule nyingine, wakaipanua kidogo, wakaongeza kuipanua, Wakaipanua kwa nchi ya Marekani, basi wakaipanua zaidi hadi sasa hivi ni dunia nzima unaweza ukaipata Facebook na ukatumia bila shaka, bila shida. Basi sina la ziada.